Hongera sana.
Ashazoea, ashazoea jamani.
Ameshazoea eh? Sio mshamba tena wa mjengo.
Muda jamani.
Hapana.
Mm?
Uko fresh lakini.
Niko poa mama.
Mm.
Safi tu. Naona umekuja kwenye anniversary ya miaka 3 ya ndoa ya Billnass na Nandy. Of course Nana Dollz ni mshikaji wa watu wengi, lakini binafsi sija kuonaga ushikaji wa karibu sana wa Billnass na Nandy.
Hapa sasa umekuja kwa Billnass au kwa Nandy?
Nandy.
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 Yeah.
Ah, mbona unamkataa Nenga?
No, simkatai, lakini mwaliko wangu umetoka kwa Nandy.
Mm.
Ni ushikaji toka kitambo sana. Mbona sija kuonaga ile bondi kabisa kwenye mambo mengi ya au sasa hivi current ndio umekuwa wote mna mjengo afu mnapita njia moja?
No, tumekuwa marafiki muda mrefu, ila mimi kama mnanijua, mi sipendagi eka eka.
Mm.
Leo yenyewe yani nimekuja, yani mimi na eka eka ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo muda mwingi sana ananialika, muda mwingi nakuja kwenye birthday ya mwanae nilikuwepo, before that kwenye harusi nilikuwepo. Yaani sehemu nyingi nilikuwepo, sema waga mimi nikifika kuna muda nakuwa yani sikai muda mrefu naondoka. Alafu mimi nina aibu. Kwa hiyo yani hata pale mbele ile twendeni mkacheze, mimi nakuwa naona aibu.
Lakini Nana, mara nyingi wewe ni moja kati ya watu ambao pia tunasema mastaa wa kike ambao uoga upo kivyako vyako. Marafiki zako wengi asilimia kubwa Dulvani ama Othman Jaidi. Hawa watoto wa kike mjini hapa sio mara kwa mara. Ni kitu gani kimekufanya uwe kimpango wako?
I think I am so matured compared to mastaa wengi wa Bongo. Yani yeah, I can say that. I feel like I'm so matured. Kwa tukikaa stories zetu huwa sio same same. Yani no, wakitafsiri vibaya either way, unajua binadamu
Tafsiri vibaya dada zako unajua.
Mm.
bwana.
Acha ujipakulie minyama mwenyewe.
Mimi no, I'm responsible for what I say.
Mm.
Wewe unavyoichukulia ni wewe unakuwa sasa, I'm not responsible kwa wewe unavyoichukulia. Mimi niko na take responsibility kwa ninachokisema. Stories zetu nyingi huwa hazi, yani sijui nisemaje. Mimi na wao tukikaa wengi ambao nimekutana nao. So mimi huwa sijakutana nao wengi sana, lakini kwa baadhi yao ambao nimekutana nao tukikaa pamoja, vitu ninavyofikiria mimi, vitu ninavyokuwa yani at the moment nafikiria na wao wanavyofikiria ni vitu viwili tofauti. Watakupigia watakwambia twende huku, twende huku, mimi sio mzururaji, mimi sio mtu wa maclub, twende club. So most of them wananipigiaga sana twende huku, twende huku, na mimi sio mtu wa kwenda huku na kule na kule. Kwa hiyo sasa unakuta muda mwingi sionekani nao kwa sababu hiyo. Mimi ni mtu wa kukaa ndani sana.
Common stories ambazo huwa zinakukera ukikutana na hao mastaa ambao unasema hawako mature ni zipi?
Oh, sasa hapo ndo uchonganishi utapokuja hapo.
Ni common, umtaji mtu. Just a common kwamba upendagi yani pigo hizo. Ili mtu siku moja ikaa na wewe ajue sasa kumbe Nana Dollz waga apendagi hizi stories za hivi.
Cha kwanza ni hicho. Yaani ukikutana nao wengi wanataka mkaball, mnajua ile mmeonekana leo mko Element, kesho mko Wavuvi, kesho mkutwa mko wapi, and mimi I don't do that.
Umepajuaje huko kama uo uendi?
Na sio kwamba sasa ndo siendi moja kwa moja, itakuwa ni uongo.
Eh.
Naenda lakini occasionally.
Mm.
Si kama hapa nimekuja, wakisema kuna after party Element, of course lazima nitaenda.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Roja, nataka nigusie kidogo usiende kabla maswali yako. Unajua Nana Dollz ananukia sana eh?
Oh.
Hapa nilipo namfanya interview kuna harufu fulani nzuri unaisikia. Ningependa kufahamu, inaonekana ni perfume lover, si ndio? Perfume yako uliyopaka ina thamani gani?
Thamani, I think dola 150, I guess. Yeah, YSL na Valentino.
Okay. 400 hiyo. 400 Roja.
Yeah.
Endelea Roja.
So one thing kwanza about me, you will never quote me dirty. Yani mi huwezi kunikuta mchafu mchafu, yani hiyo hata even on my worst days, yani naweza kukuta niko so depressed nalia, lakini huwezi kunikuta niko. Yeah.
Watu wanadai kwamba Nana Dollz ni mwanamke ambaye pia ni too expensive, na inasemekana kwamba kuna baadhi ya wanaume kibongobongo wanakuogopa, ndio maana kwa asilimia kubwa una date watu wa nje nje. Speaking about that, ni that's true?
Okay, so that I'll say I've raised my bar, my standards here.
Mm.
For anyone to meet my standards, they have to come here.
Mm.
There's no way mimi naweza nikatoka hapa nikakufuata wewe huku chini. Wewe toka huku chini nifuate huku juu nilipo.
What standard unazozungumzia hapa?
Standards za maisha. Unajua kwenye maisha kuna standards eh? Kuna zile standards mtu unajiwekea kwamba mimi, sio niseme kwa Kiswahili inaitwa misimamo. Misimamo yangu mimi ni hii. Standards na misimamo, is it standards ni nini?
Standard sio misimamo. Ni hadhi.
Hadhi, ehe. Okay, so mimi nimeshajiweka kwamba mimi hadhi yangu ni ya juu. Ukitaka kukutana na mimi, mi sitakiwi kumfuata mtu chini. Wewe ambaye uko chini, jitahidi upande huku juu unifikie. So I've raised my standards high and Wewe kama unahisi ni tuko on the same standards ama kama unajihisi uko chini, inabidi uje juu kunifuata mimi. There's no way mimi naweza nikashuka chini kukufuata wewe.
Nana Doll, kauli yako hiyo mtu anaweza akaitafsiri kwamba if you don't have money, huna maisha kama ambayo niko nayo mimi, then you can't date me. Kwa maana you don't date poor people.
It's not about poor people, it's about mentality. So now let's talk. Me now, I am thinking of G-Wagon. Alafu wewe, you are thinking of buying, let's say, sio kwa nia mbaya. Wewe unafikiria kununua bodaboda. Tutakuwa tunaongea nini? Ndio maana unaambiwaga, watu wanasema hakuna gold digger, tafuta mwanamke ambaye anaendana na kipato chako ili usimuone kama wewe mwanamke ni anapenda hela ama anapenda. Ukiwa na mwanamke ambaye ana najaribu kuweka kwa Kiswahili kwamba wanasema tafuta mwanamke ambaye unaendana naye, unajua ambaye yani wa hadhi yako, tafuta mwanamke wa hadhi yako ili usione wanawake wanapenda hela, kwa sababu kuna wanaume ambao they do that.
Wa hadhi yako.
Kuna mwanaume unaweza ukakaa naye ukamwambia tu yani mimi hapa kusema kweli, hata saa nyingine sio mapenzi, labda ndo mnatongozana, mkawa mnakaa mnaongea, ukamwambia, mkawa mnaongea ni kwenye story tu za kawaida, yani mimi stress yangu sasa hivi ni G-Wagon, mimi nataka G-Wagon. So hii gari ni milioni sijui 800 huko, yani I'm thinking about it na nini. Mtu anakuambia milioni 800 una mawazo sana hivyo. Mimi nakupa 400 basi, ongezea hapo 400 ununue gari. Lakini mtu ambaye let's say hayo sio mawazo yake, ukikaa naye ukamwambia mimi nafikiria G-Wagon, anaweza kuhisi kama una brag. Anaweza kuona kama huyu mwanamke vipi yani. So tafuta mwanamke ambaye wa hadhi yako ili usione wanawake wanapenda hela ama
Lakini hapo hapo Nana Dollz inatajwa pia hiko ambacho unakitaka wewe, watu wa standard yako pia you can't own them, you can't manage them. Pia unahitaji furaha ya peke yako. Ukishapewa hivyo unavyovitaka, lakini pia kuna furaha ambayo mwanamke anahitaji kutoka kwa mwanaume wake.
yeah.
Lakini hao wanaume wa aina hiyo ambao unawataka wewe, pia kuna wanawake wenzako wanaomuhitaji. Na ndio maana natokea yale yale ya Kenya kwamba uko pale na kuna mwingine anataka hapo hapo, mwisho wa siku unakosa furaha. Na mwisho wa siku inakuwa ni kutumiana, kila mtu anaendelea na maisha yake. Haujafikiria siku moja kwamba nitakuwa na miaka yangu 60 nitakiwa niwe na mwanaume fulani ambaye nimekaa naye ndani, nimetulia naye?
Na atakuwa by the mimi ni one thing I'll say.
Wakati mambo mazuri yakiwa yamefanyika, tukaona mambo safi kabisa.
Mi siwezi kuwa na mwanaume ambaye, I mean, mwanaume wangu mimi hawezi kuwa maskini kamwe. Because you know what? Mi ni mwanamke ambaye naweza kuutilize resources, naweza kuutilize money.
Wamecheza wamecheza, lakini kama ilivyokuwa imekusudiwa, wakunywa wamekunywa.
Mi ni mwanamke ambaye unaweza ukanipa milioni kesho ukanikuta na milioni 3 kwenye hiyo milioni yako.
Right now tunakwenda kufanya kitu kimoja.
That's me. Kwa hiyo a woman like that hata siku moja mwanaume wake hawezi kuwa poor.
Wale watoto wa kike marafiki zake na Nande wanakwenda kutoa zawadi,
Yaani mimi hata mwanaume wangu anaweza akawa hana hela leo. Let's say ana milioni 2, si ndio?
wanakwenda kutoa zawadi, sapa inaruhusiwa bila wasiwasi.
Ambayo ndo anayo, yani ndo maisha.
Kwa hiyo kama tulivyoambia kwamba hatuna matangazo mengi leo, na niliambiwa hivyo ni tangazo moja moja.
Nikachukua ile milioni 2 nikaifanya ikawa milioni 8, 6. So mimi mwanaume sisemi sasa ni mwanaume mwenye hela. Nachosema tu ni kwamba mimi mwanaume ambaye naweza nikawa naye hawezi kuwa maskini kwa sababu amepata mwanamke ambaye ni kichwa.
Sasa wanaojua.
Kwa
Hivi Nana, usha date mwanaume na ukajutia?
Kwa hivyo basi, DJ endeleza hilo zoezi.
La, maana nimekutana naye akasema hivi, kwa nini date na huyu mwanaume?
Asante.
yeah. Yes. Yani that's for sure.
Kweli?
Nishawahi kabisa.
Ilikuwaje ile? Hebu simulie.
Mtu tu anakuwa na mambo yani unajiuliza yani huyu mtu vipi inakuwaje hii? Unakuta mtu yani amfikirii the same au mtu umeshakuwa naye kwenye mahusiano, unajua bwana, wanaume au wanawake jinsi tunavyojiportray ni kama mimi sasa hivi mwanaume anaweza akaona akasema msichana atakuwa anapenda sana hela ama, lakini okay, some few people knows me, especially wewe Roger, wewe you know me. Mimi I'm down to earth. Mimi ni mtu ambaye yani na ball na yoyote, uwe una hela uwe hauna, as long as the energies zina match, tuna ball. Sina majivuno, sina dharau, sina yani mimi watu wote kwangu ni sawa mpaka pale ambapo energy zetu zitakuwa sasa haziendani. So unaweza kukutana na mtu ukawa unamuona yani anajielewa nini, lakini ukikaa naye unaona huyu mtu mbona ni tofauti na ambavyo anavyojiportray labda kwenye mitandao ama yeah.
Okay, sawa Nana, speaking about hii, hatujawahi kupiga story na wewe na nakumbuka I think kama mwezi mmoja sasa umepita, kama sio mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu.
Yeah.
Mheshimiwa mbunge kule Kenya alituma screenshot ya kile ambacho alikuwa anazungumza kwamba wewe na yeye mmeachana muda mrefu. Sasa kwa sababu leo uko hapa, najua tutapata majibu sahihi. Ni kweli sasa tunaisema hii kauli kwamba Nana Dollz ameachwa na mheshimiwa?
Okay, so jibu la hilo swali ni moja.
Mimi na yeye ndo watu wa pekee tunaojua ukweli kwenye hii dunia kuliko mtu yoyote. Yaani mimi na yeye tunajua mambo mengi kuliko hata watu wake wa karibu, kuliko hata watu wa kwenye mitandao, kuliko yani mimi na yeye tunaujua ukweli kuliko hata, how do I say it? Sio nisemaje. So mimi na yeye tunajua ukweli mkubwa.
Ukweli gani? Ukweli ni ukoje ule ambao pia
Mmeachana bado mko pamoja?
No comment.
Kwa hiyo
ukweli, nisikia Riki, ukweli ni upi ambao aliandika ile message kwa media nyingi, maana alituma na screenshot ilitembea na kupitia namba yake ya WhatsApp.
So amenipigia simu lini? Juzi, like right after those chats.
Still mawasiliana.
Yeah.
Mbona inasemekana kwamba amerudiana na mke wake?
Okay, hapana. Sio kweli.
Yeah.
Jimbo la Nana bado, mbona mtu uelewi na wewe?
Mwanaume alisema kwamba yeye wameshana na Nana na story ikasemekana kwamba yeye amerudiana
So mimi nimuulize, okay, so mimi labda niongee hapa kwamba sawa yeye ndo aliniacha, like why is he still calling me? Why is he texting me and all that?
Ulipokea lakini nilivyokupigia.
Of course.
Tunasema Nana ni sukari.
na anasema kwenye ile screenshot yake anasema kwamba amekuacha, alisema kwamba wewe amekuacha kwa sababu ulikuwa na mwanaume mwingine Rwanda.
Ali apologize. Okay, that's a lie because mi sikuwa na mwanaume Rwanda. Rwanda nilienda kikazi, sikuwa na mwanaume mwingine yoyote. Na shoot tamthilia mpya sasa hivi ambayo nilishoot like Rwanda ilikuwa ni one of the place ambayo nilitakiwa niende kushoot na itaruka na itaonekana. So Rwanda sikuwa na mwanaume. Alipanic of course alivyoniona niko Rwanda because by then tulikuwa hatujaongea. So alipanic, alifikiria nimeenda maybe kumuona na mwanaume mwingine. But kusema mimi na yeye tuko pamoja or not, I can't say it.
Sema Nana anaonekana kabisa break zako pale kiuhalisia kabisa, moyo umekwama kwa mchizi.
Mimi nampenda. Mimi I'll say it loudly. So leo tu hata mwakani I'll say the same thing and he knows. I love that guy too much.
Unampenda kwa sababu gani?
He is such a good guy. Hata ile message aliandika, I think under influence. Kwanza he was so mad kwa sababu alihisi niko na mwanaume mwingine Rwanda, lakini kitu kingine yuko under influence.
Haya, nadhani hapo kama tunaweza kutangaza basi hiyo inaweza likafanyika kwa sababu tujakutana labda na mdau wetu hapa tunasogea nao muda gani
There's so much that's going on ambacho watu hawajui. Mimi na yeye tu ndo tunajua and I don't want to disclose that kwa sababu ni kama nafaidisha public, you know, eh?
basi asante.
But mi na yeye tunajua what's going on behind the public eye.
Twende DJ.
Huku kwenye public watu wanaongea mambo mengi sana, watu wameniita majina mengi, watu wamefanya hata okay, me I'll say one thing.
Ndo kama vipi zake
After that message alinitafuta na akapologize kwa that message, na nilimwambia, you know what, you can't apologize to me.
watoto wa kike wanakwenda kumtunza
You have to apologize kwenye social
On social media.
Nandi
media online. But then ni kitu ambacho tu mimi I made peace with it kwamba he can't do that.
Sasampa au sio? Asante.
Hawezi tena kuja unajua public kusema kwamba jamani ile message ilikuwa hivi na hivi na hivi because now tuna prolong mambo.
Haya, asante, twende DJ.
So as long as I don't think mimi na yeye tuna matatizo.
Watu wakasema oh, ile message imeandikwa na mwanamke sio na nini.
And yeah, he can't do that. Like he can never.
Ah, ni mwanamke kwa hiyo sio yeye.
Sijui. Sijui ilikuwaje. I don't know what happened. Sijui mpaka leo. What I know ni kwamba after that ali apologize, akaniambia, you know what, find a way to fix it because I can't. What I did, me I thought alimtumia mtu mmoja by the way. Mpaka yani after that I was shocked, nikamtumia nikamwambia, oh bro, you stood too low. Yani this is not you. And then nikamwambia, you know, you have to go back to the public and make a statement. Akasema, I can't do that. I can't undo it, but you can do it. Like you do whatever. As long as alinipa go ahead ya kurekebisha the image, but mimi tu nikasema, you know what? Namfaidisha nani? Sina wa kumfaidisha. Binadamu uwaga wanaamini wanachotaka kuamini. Kwa hiyo mimi I'm giving them that. Wewe ukitaka kuamini nimeachwa, nimeachika. Ukitaka kuamini bado tuko pamoja, tuko pamoja.
Hivi ulishaachwa?
Na yani na mwanaume.
Eh.
Yeah, na mwanaume wangu mmoja hivi alitaka hadi kunioa, tushai kuvalishana hadi pete. By then yeye ndo aliniacha.
Ukamwacha. Au kuwa tayari kuolewa au?
Nilikuwa tayari, ni yeye aliniacha zamani sana. So
Hapo ukiwa unapenda pia kuolewa, sio?
yeah, but it's not my goal. Yani kwamba nikiolewa it's okay, nisipoolewa pia inshallah, yeah.
It's okay.
It's not yani ile kwamba sasa yani mimi nisipoolewa no, but nikiolewa inshallah.
Hapo huyo ambaye alikuwa anataka kukuoa alikuwa ni mwigizaji eh?
No, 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 no.
Sio huyo. Ah, basi kichwani kwangu imekuja.
Ni mtu ambaye hata hayuko kwenye public. By the way, mimi huwaga na post wanaume wangu mikono ndevu ndevu hivi. Na
Unapenda wanaume wenye ndevu ndevu eh?
kwa nilikuwaga tayari namposti.
Roja, una sifa kabisa.
Nilikuwaga na yeye namposti.
Tafuga midevu.
Nilikuwaga namposti hivyo mikono mikono nini. Baadaye tukaachana. Ila mapenzi nimekuja kugundua mapenzi ya public People, they have a lot to say, I say. Mimi I'll never do it again.
Okay.
Kupost tena mwanaume, nimefika mwisho.
Kwa nini?
Basi tu I feel like
Lakini moyo wenyewe ushafika sehemu, umefika mwisho.
yeah, ukimpenda mtu, kwa sababu before that nilikuwa mbona na wanaume, before yeye nilikuwa na mwanaume mwingine na sijai kumpost sasa. Na I think ni moyo tu, ukifika mahali, kuna mahali unakuwa unapendwa tu to the point unataka kuonyesha dunia kwamba mimi napendwa. Mimi I can say it loudly kwamba that guy loves me. Mwanaume ambaye ameamua kukuacha hawezi kwenda public kusema nimekuacha, nimekufanyaje. Men don't do that. Yaani wanaume wanavifua.
Ni wivu. Aliumia tu mwenyewe.
Kwa hiyo ni wewe kufanya vile vile mwenye, yani niko na